Amua sasa kuishi uwezo wako mkubwa uliopo ndani yako. Amua sasa kutumia akili uliopewa ambayo ina uwezo wa kufikiri na kufanya maamuzi. Ni matumaini yangu kwamba uko vizuri na unaendelea vizuri popote pale ulipo, unaendelea na mapambano ya kuyatafuta mafanikio. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Mkononi nina kitabu cha Una Nguvu ya Kutenda Miujiza, Tambua Uwezo Mkubwa wa Akili na Mwili Wako na Jinsi ya Kutumia Kutenda Miujiza, kitabu kilichoandikwa na kocha Dr. Makirita Amani. Naomba tuende moja kwa moja sura ya 3, tusome kanuni ya akili kubwa. Sheria 10 za kiakili za kuwa na maisha ya kipekee na yenye mafanikio makubwa. Nafikiri hili ndio lengo la wengi wetu hapa, kupata maisha ya kipekee na yenye mafanikio. Chapter inaanza kwa kusema sheria nyingi ni kikwazo kwako. Tangu umezaliwa mpaka hapo ulipofika sasa, kuna sheria nyingi za kijamii ambazo umekaririshwa kuhusu maisha. Sheria hizi umeimbiwa kwa miaka mingi sana kiasi kwamba umeamini ndio ukweli na hakuna kingine nje ya sheria hizo. Japokuwa sheria hizi hazijaandikwa popote, huwa unaziamini na kuzifuata kwa utiifu bila kuzipinga wala kuzivunja. Kitu ambacho hujajua ni kwamba nyingi kati ya sheria hizi ndio kikwazo kikubwa kwa mafanikio yako. Sheria nyingi ulizozoea zinakuzuia usifanye mambo makubwa, zinakukataza usiwe na utofauti na zinahakikisha unakuwa wa kawaida kama walivyo watu wengine. Kwa njia hizo inakuwa vigumu kwako kuweza kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Sheria hizi ambazo ni kikwazo kwako ni nyingi, lakini chache zenye madhara kwa wengi ni hizi: kwamba lazima usome na kufaulu sana ndio ufanikiwe kwenye maisha. Sheria hii inawapa wachache wanaofaulu nafasi ya kufanikiwa na wengi wanakatishwa tamaa kwa sababu tu hawakufaulu. Kwamba ni lazima ufanye kile ambacho wengine wanafanya au kukutegemea ufanye. Ukifanya tofauti utaonekana ni msumbufu au mtukutu, na hivyo unapingwa au kutengwa. Sheria hii imewazuia watu wengi kujaribu vitu vipya na hivyo kuondoa kabisa nafasi ya wao kupata matokeo makubwa. Sheria hizi na nyingine nyingi zinazoendana na hizo ndio kikwazo kikubwa kwa mafanikio yako. Kama unataka kufanya miujiza kwenye maisha yako, hatua ya kwanza ni kuvunja sheria nyingi za ukomo ulizokariri mpaka sasa na kujijengea sheria mpya zitakazokupa uhuru wa kufanya mambo makubwa. Vishen Lakhiani kupitia kitabu alichoandika kinaitwa The Code of the Extraordinary Mind, 10 Unconventional Laws to Redefine Your Life and Succeed on Your Own Terms, ametushirikisha sheria 10 mpya za kuyaendesha maisha yetu ambazo zitatuweka huru na kutuwezesha kufanya mambo makubwa. Hiki ni kitabu ambacho kinakwenda kutupa mtazamo wa tofauti kabisa wa namna tunavyoyachukulia maisha yetu. Katika kitabu hiki tunajifunza kwa nini sheria na kanuni nyingi tunazoziishi sio sahihi au zimepitwa na wakati. Na muhimu zaidi, kitabu kinatufundisha jinsi ya kuwa na maisha yasiyo ya kawaida, yani kuwa na maisha ya kipekee kwetu kwa namna tunavyotaka sisi wenyewe. Karibu kwenye sura hii ya 3. Ujifunze jinsi ya kuwa mtu tofauti na mwenye mafanikio makubwa kupitia sheria 10 mpya za kiakili. Wewe sio wa kawaida. Neno watu wa kawaida limekuwa linatumika sana kwenye maisha ya kila siku. Watu wengi wamekuwa wanawekwa kwenye makundi ya watu wa kawaida kwa kuwa wanaishi maisha yao kama ambavyo wengine wanaishi. Wanaamini na kupokea kile ambacho jamii inawaambia ni sahihi na hawathubutu kuhoji kwa nini wanaamini au kufanya kile ambacho wengine wanaamini na kufanya. Ukiishi kwa kupokea na kukubali kile ambacho jamii inataka ukubali, jamii itakupenda na utaitwa mtu wa kawaida. Lakini hili linakuja na gharama yake. Huwezi kuwa na maisha ya uhuru wala mafanikio makubwa kama utaendana na jamii inavyotaka uende. Ukifanya kile ambacho kila mtu anafanya, utapata matokeo ambayo kila mtu anapata. Hii ina maana kwamba kama unataka kupata matokeo ya tofauti, kama unataka kufanikiwa kuliko pale ulipo sasa, lazima kwanza ukatae kuwa mtu wa kawaida. Lazima uchague kuwa mtu ambaye sio wa kawaida. Lazima uanze kuhoji imani na kanuni nyingi ambazo umezipokea na kuziishi.
Lazima uchague kusimama mwenyewe hata kama jamii nzima inapingana na wewe. Hili linakuja kwa manufaa ya kuwa na maisha yako na kufanikiwa sana, lakini pia linakuja na gharama ya kusumbuliwa na jamii. Jamii itahakikisha unajisikia vibaya pale unapokataa kuwa wa kawaida. Itatishia kukutenga, itakupa vitisho vya maisha kuwa magumu na ukose wa kukusaidia. Yote hiyo ni katika kuhakikisha hutoki kwenye kifungo cha kuwa mtu wa kawaida. Lakini mimi nakwambia kitu kimoja rafiki yangu, wewe sio mtu wa kawaida. Hivyo kataa kifungo cha jamii cha kukufanya kuwa wa kawaida. Amua sasa kuishi uwezo wako mkubwa uliopo ndani yako. Amua sasa kutumia akili uliopewa ambayo ina uwezo wa kufikiri na kufanya maamuzi. Anza kuhoji kila unachoamini na unachokubaliana nacho. Je, ni sahihi? Je, ndio njia pekee? Na je, hakuna namna nyingine ya kufanya katika ubora zaidi? Utakapoanza kutumia akili yako kufikiri na kuhoji, utaanza kuona njia mbadala na bora zaidi za kufanya kila kitu kwenye maisha yako. Na hapo utakuwa na maisha yako, maisha ambayo siyo ya kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Kataa ulaghai wa jamii wa kukulazimisha uwe mtu wa kawaida. Ishi maisha yako. Hiyo ndio njia pekee ya kuwa na maisha bora yenye furaha na mafanikio makubwa. Tuishie hapa kwa sasa, tutaendelea wakati mwingine tena na kitu kingine kutoka kwenye kitabu hiki. Hiki ni kitabu ambacho kinaweza kukupatia nafasi au wasaa au fursa kubwa sana ya kujitambua tofauti na vile ambavyo unafikiri labda unajifahamu sasa hivi. Kitabu kinapatikana kwa shilingi 20,000 tu. Namba zitakuwepo chini kwenye description kwa ambaye anakihitaji popote pale ulipo. Tutafanya mpango wa kukutumia, na kwa Dar es Salaam kumbuka kinapatikana kwa free delivery. Yes. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network. Each one teach one. Tusome jamani, tusome vitabu.